Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu ba'du wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Mheshimiwa baba yetu Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali hafidhahullah, sahib al-maqam Sayyid Saleh bin Sheikh Hussein Ahmad Badawi, kaka yangu, brother yangu, mshikaji wangu Sheikh Walid, Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, mashaikh mliohudhuria. Kwa hakika leo ni siku muhimu sana ya kumkumbuka Al-Haqir Al-Allama Sayyid Hussein Al-Badawi ambaye sote tunajifakhiri juu yake, na kila mmoja akija hapa ataelezea uwema wa mzee huyu, uwema wa mwanachuoni huyu ambaye amekuwa ni hadithi nzuri kwa taifa la Tanzania, Afrika na dunia yote. Wa innama almar'u hadithun ba'dahu fakun hadithan hasanan liman wa'a. Ibn Duraidi alisema hivyo kwamba mtu yoyote yule ni hadithi tu baada ya kuondoka kwake, basi kuwa ni hadithi nzuri kwa wale ambao watakaokuja. Uwe unazungumza vizuri kwa kuacha athari nzuri ambayo jamii itaendelea kufaidika nayo. Kwa hakika Sayyid Hussein al-Badawi ameacha athari nzuri. Inna nahnu nuhyi al-mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Yale ambayo aliyoyafanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaandika, na zile athari zitakuja kuthibiti, na sisi tunaendelea kuthibitisha kwamba Sayyid Hussein al-Badawi alikuwa ni mtu mwema sana. Nilibahatika kama mlivyoona katika documentary hii, nilikuwa naye karibu mpaka anaondoka, nilikuwa naye karibu. Ni katika wazee ambao walionilea sana, wazee walionipigania sana. Kulikuwa na wazee watatu: Sayyid Hussein al-Badawi, Sheikh Nuru Shadhili na Alhaji Ali Hassan Mwinyi. Watu watatu hawa katika jiji hili walinihami sana, walinipigania sana, waliniongoza sana. Nikiwa na jambo nakimbilia kwao, na nilifanikiwa kwa kiwango kikubwa sana. Tena Said, nakumbuka hata juzi nilisema pale Shadhili, hata posa zangu tatu, maana alikuwa rafiki yangu, mshikaji wangu, mzee wangu, aliniposea. Kwanza nilimuomba akaenda kuniposea kwa mjomba wangu Said Adam Ahmed Abdallah, alikwenda yeye. Alafu niliwahi kuoa kule kwa kina Baajun, alikwenda. Lakini hata nilipokwenda kwa Samahatul Mufti alikwenda Sayyid Hussein al-Badawi kumposea kwa bwana mkubwa. Hiyo ni bahati, sio unaenda kuposewa na watu wa sokoni Kariakoo. Lazima ujue unaposewa na nani, watu wenye baraka zao, wenye kheri zao.
Hii ni bahati kubwa ambayo mimi najifakhiri nayo, hata Walidi hajaipata hii. Mimi najifakhiri. Lakini Said Saleh, wewe sasa ndio kichwa, wewe ndio kichwa umebaki, tukija usiwe mzito. Maana madhehebu yangu mimi mnayajua ni madhehebu ya Said Ahmad Badawi mwenye baba, madhehebu ya taadudi zaujat, madhehebu ya mwenye baba, na ndio wazee wetu walivyokuwa. Kwa hiyo lillahi alhamdu kwamba Said Ahmad Badawi, Said Hussein Ahmad Badawi alikuwa ni mzee wetu, lakini alikuwa ni rafiki. Unaongea naye, unacheka naye, hata katika mambo ya namna hii mnazungumza, anakupa miongozo. Kwa kweli ni mwanachuoni ambaye pia amefanya kazi kubwa sana katika jamii, ameacha legacy kubwa, athari za ilmu katika miji mbalimbali. Tutaendelea sana kumkumbuka. Mimi nimshukuru kijana wetu Babdeo kwa kuendelea kulifanya jambo hili. Huu ni mwaka ni wangapi sasa? Mwaka wa 4 tuko hapa tukiendeleza jambo hili, na leo tunashukuru Samahatul Mufti ambaye ndiye mwenziwe hasa, shekhe lake, rafiki yake na kila kitu chake. Mufti ndio huwezi kusema kwa Said Ahmad Badawi, kwa Said Hussein Badawi, yeye ndio mwenzake, ndio kila kitu. Kwa hiyo ni heshima kubwa kuwa naye hapa. Tunajifakhiri kwamba amekuja kutuunga mkono, lakini amekuja kwenye jambo lake la mzee wake. Hakuna hapa anayemjua Said Hussein Badawi kama yeye, Mheshimiwa Mufti. Sisi wengine ni wachanga, tumekuja baadaye kabisa. Kwa hiyo tunajifakhiri kwa uwepo wake na hudhuri yenu, ili jambo liendelee. Ni jambo jema la kumkumbuka mwanachuoni wetu Said Hussein al-Badawi rahimahullah, nafa'ana Allahu biulumihi, amin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shukran Sheikh Alhadi Musa Salim, mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania. Tunajifunza mengi kwa viongozi wetu hawa wakubwa kadiri wanavyokuja hapa kuendelea na haya mambo, na tunapata break fupi kwa ajili ya kupata ujumbe maalum, kisha tutarejea hapa kwa ajili ya ratiba yetu nyingine.